أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الحسين مني وأنا من الحسين، أحب الله من أحب الحسين. Tukiwa katika vikao hivi vitakatifu, vikao vya kuwaenzi Ahlul Bait, lakini vile vile kumwenzi na kumkumbuka mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye katika mwezi huu na masiku kama haya nyumba ya Mtume, nyumba ya utume iliingia giza na huzuni kubwa ya tukio hili la kuuawa kinyama na kikatili, bali si kuuawa tu, lakini lilikuwa na malengo tukio hili la kuzima ile nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuizima dini sahihi na Uislamu sahihi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye mrisi kwa muda huu alikuwa ni yeye al-Imamu al-Hussein. Kwa hiyo vikao hivi kwanza ni kufuata mwenendo wa mitume wakiongozwa na mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye yeye ndiye wa mwanzo kumkalia vikao al-Imamu al-Hussein tokea siku ya kwanza ya kuzaliwa kwake. Alimtolea machozi, alimuhuzunukia, bali akiwataka watu wamwangalie vizuri, kwa sababu kuna jambo kubwa mbele yake litamtokezea. Kwa hiyo vikao hivi ni mwendelezo ule ule wa maneno ya Bwana Mtume kumkalia, kumzungumza al-Imamu al-Hussein, ndiyo kumpenda, kumtaja kwa yale mazuri, lakini yale matukio ya kutisha ambayo yametokezea kwake yeye na kizazi chake. Vikao hivi kila tukikaa tunazidi kuyakumbuka maneno ya al-Imamu Sadiq na kuyafanyia kazi pale alipomwambia mmoja wa masahaba zake, atajlisuna watatahaddathun, je, mnakaa na kuzungumza? Kukaa na kuzungumza mara nyingine sisi wenyewe, lakini tunakaa na kuwazungumza Ahlul Bait, tunakaa na kuyafanyia kazi maneno yake. Mengine anasema shi'atuna, Yafrahuna bifarhina wa yahzununa bihuznina. Hii yote ni mwendelezo wa maneno haya ya maimamu. Kwa hiyo vikao hivi ni kuonesha kwamba tupo hai, maimamu wapo hai, na ndio maana mshairi akasema kadhaba almaut falhusainu mukhalladu kullama marra zamanu dhikrahu yatajaddadu. Mshairi anasema kwamba mauti yametudanganya siku ile ya Karbala, kwamba Husaini hakufa pale. Kadhaba almaut, Husaini hakufa pale Karbala. Kwa nini? Sema yupo milele. Kwa nini yupo? Kullama marra zamanu dhikrahu yatajaddadu, kila masiku yakienda kila siku zikienda mbele, ndiyo utaji wake unazidi kukua, unazidi kuwa mpya. Leo hii dunia nzima, masiku haya 12, dunia nzima inasimama, isipokuwa kwa wale ambao wameghafilika na Ahlul Bait, lakini wale ambao nyoyo zao ziko hai na nyumba hii ziko hai na watu hawa watakatifu katika mgongo wa ardhi, yakifika masiku haya lazima wamkumbuke Hussein, wakumbuke tukio la Karbala ambalo lina mafunzo mengi. Tukio la Karbala kila mmoja anachukua kwa upande wake, na ndio maana sisi mara hii tukasema tuchukue anwani hii, Karbala nasrun au sabrun wa intisarun, ni subra lakini vile vile ni ushindi. Ukitaka subira ya kweli ni Karbala. Vipi watu walikuwa na subira katika uwanja wa Karbala? Lakini vipi ukitaka kujua ushindi wa kweli ni Karbala. Na ndio maana Bibi Zainab salatullahi wasalamuhu alaiha wakati alipofikishwa mbele ya Mal'un Yazid, alipomuuliza nani ameshinda katika vita hivi, kaka yako au sisi? Bibi Zainab akamwambia subiri utakapofika muda wa swala, subiri ikifika muda wa swala, ikiwa pataadhiniwa na kutajwa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tutajua nani mshindi, ni wewe au ni sisi Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alayhim. Maneno haya ni utangulizi wa kitu ambacho nataka kukizungumza kuanzia majlisi zetu hizi. Kwanza ni kumtambua huyu mtu ambaye tunamzungumza, man huwa al-Hussein. Pengine tunaweza kuwa tunazungumza lakini hatujui tunamzungumza nani. Huyu anayezungumzwa ni mtu gani? Yukoje? Ana sifa gani? Wadhifa wake ilikuwa nini? Nafasi yake ilikuwa ipi? Kwa haraka haraka, Hussein tunayemzungumza ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Ni mtoto wa mtu aliyokamilika baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mtoto wa mtu wa mwanzo kumwamini Mtume, wa mtu wa mwanzo kuswali nyuma ya Mtume. Ni mtoto wa mtu ambaye hakupata kusujudia sanamu. Baba yake Ni miongoni mwa sahaba mkubwa, bali ni khalifa wa kwanza ambaye ameainishwa na Mtume kama ilivyozungumzwa katika matukio ya Ghadir, kuonesha kwamba Ali aliainishwa na Mtume, kwa ni mtoto wa khalifa, lakini mtoto kwa upande wa pili mama yake ni Bibi Fatima Az-Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Mama yake ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba mama wa Hussein ni pande la damu linalotokana na yeye, Fatimatu bad'atu minni, Fatima ni pande la damu la nyama linalotokana na mimi. Man aghdhabaha au man abghadhaha man asaaha. Bwana Mtume ametumia istilahi nyingi kumzungumzia Fatima: atakayemchukiza, atakayemkera, atakayemghadhibisha Fatima, atakayemfanyia ubaya Fatima, amenichukiza mimi, amenifanyia ubaya mimi. Huyu ndiyo mama wa al-Imamu al-Hussein, ambaye mama yake ni katika wanawake bora, katika wale wanawake wanne bora ambao wamekamilika, hawana mapungufu yoyote. Wanawake wanne bora ambao nasu na riwaya zimekuja kwamba wao ndio wakamilifu katika wanawake ni wanne basi, wengine wote wana mapungufu. Kila mmoja mwanamke wengine ana mapungufu. Hawa wanne wamekamilika, hawana mapungufu. Mama Khadija, Asia, Maryam wa Fatimatu Zahra salatullahi wasalamuhu alaiha. Kwa hiyo tunamzungumza mtu ambaye tunamwekea vikao, mtu ambaye mama yake ni katika wanawake bora, wanawake waliokamilika. Ni mwanamke pekee ambaye ameendeleza kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imamu Al-Hussein huyu ndio mama yake, amezaliwa yeye mwenyewe mwezi 3 Shaaban mwaka wa 4 Hijiria, mwezi 3 Shaaban mwaka wa 4 Hijiria ndiyo amezaliwa Al-Imamu Al-Hussein katika mji au mji wa Madina. Ameishi na babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kipindi kifupi, kisha na baba yake Amirul Mu'minin, halafu akabakia na kaka yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhima. Mwaka wa 50 Hijiria, baada ya kuuawa kwa sumu kaka yake Al-Imamu Al-Hasan, mwaka wa 50 Hijiria, baada ya kuuawa kwa sumu kaka yake Al-Imamu Al-Hasan, yeye akachukua nafasi ya uimamu, ya kuwa kiongozi, kwa sababu yeye ni khalifa kama alivyosema mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Hasan wal-Husaini imamani qama au qa'da. Hasan na Husaini ni maimamu wawili sawa, wamekaa katika kiti cha ukhalifa au wamezuiliwa. Wamezuiliwa kukaa, wao ni makhalifa, wao ni viongozi.
Kwa hiyo alikuwa al-Imamu al-Hasan kiongozi, pamoja na fitna za Muawiya nyingi katika kipindi chake ambazo alizifanya kwa al-Imamu al-Hasan. Inshallah si nukta hii, inshallah tutakuizungumza Muawiya aliyoyafanya wakati tukimzungumza nani Yazid ambaye anapambana na al-Imamu al-Hussein. Masiku haya ni masiku ya pande mbili, imma uwe na Hussein au uwe na Yazid, hakuna njia ya tatu. Katika masiku haya ya Muharram au masiku haya ya Ashura, imma uwe katika kumzungumza al-Imamu al-Hussein na dhulma iliyofanyika, au la unyamaze ubakie kwa upande wa Yazid, ni kwamba alichokifanya ni sawasawa, umuunge mkono. Hakuna njia ya tatu, hakuna usema mimi siko huku wala huku. Njia ni mbili tu. Mwaka wa 50 baada ya kupewa sumu al-Imamu al-Hasan, al-Imamu al-Hussein akawa kiongozi, akawa khalifa. Kwa hiyo akabakia katika ukhalifa kwa muda wa miaka 11 mpaka mwaka wa 61 Hijiria. Mwaka wa 61 Hijiria, katika mwezi kama huu akauawa shahid kikatili katika ardhi ya Karbala. Kwa ufupi sana, huyu ndio mtu ambaye tunamwekea vikao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amemtaja katika aya ambazo zinamhusu moja kwa moja, aya ya 33 katika surati Al-Ahzab, innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Wafasiri wote wa Qur'an wa madhehebu zote, hakuna mwenye shaka na aya hii kwamba iliwakusanya watu watano, iliwakusanya watu watano. Kwa hiyo yeye ni katika mtu watano ambaye aliingia katika kisaa, katika guo shuka ambayo Bwana Mtume aliwafunika, na akateremka maneno haya, kisha mwenyewe akatilia mkazo, Allahumma haulai ahla baiti, ewe mwenye hawa ni ndo watu wangu wa nyumbani. Kwa hiyo yeye aya hii inamgusa moja kwa moja, ni mtu aliyotakaswa. Qur'ani imeshuka aya hii inamsi kwamba yeye ametakaswa na machafu yote. Hii inamgusa moja kwa moja. Aya nyingine ambayo inamzungumza moja kwa moja ni aya 61 katika surati Ala Imran, aya ya Mubahala, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fakul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Aya hii la shaka wala raib kwa Waislamu wote kwamba al-Imamu al-Hussein alienda katika msafara ule akiwakilisha nafasi ya abnaana wa abnaakum. Bwana Mtume alipoenda nafasi ya watoto walikuwepo kina Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Umar, Abadila walikuwepo, Abdullah ibn Mas'ud walikuwepo, watoto wengine wengi, lakini hakuna mtoto aliochukuliwa katika msafara huu mtakatifu kwenye tukio kubwa, kwenye tukio la kuweka heshima ya Uislamu, itikadi ya Kiislamu, kuthibitisha kwamba itikadi ya Kiislamu ndiyo itikadi sahihi. Al-Imamu Al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi Alikuwepo pale kama aya inavyosema, kama nafasi ya mtoto. Kwa hiyo aya hizi zinamuhusu moja kwa moja, lakini ziko aya ambazo nyingine zinamuhusu moja kwa moja. Kul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Aya hii iliposhuka, masahaba alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walimuuliza man haula? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakutaja wengine, aliwataja hawa ambao ni wajibu kuwapenda, ni wajibu kuwazungumza, sio sunna, ni wajibu. Bwana Mtume anaposema kula as'alukum illa almawaddatan, ninachotaka mimi mapenzi kwa watu wangu wa karibu. Kwa hiyo kuwapenda ni wajibu, sio lazima. Kwa hiyo vikao hivi tunavyokaa ni vikao vina uwajibu ndani yake, si kwa siku za Ashura za Muharram tu. Kila tukipata muda tunatakiwa tukae tuwakumbuke Ahlul Bait kwa mujibu wa aya, tuwazungumze, tuzungumze mazuri yao, tuzungumze walioyafanya katika tarehe ya Uislamu, lakini vile vile yale ambayo walifanyiwa na maadui wa Uislamu, tuzungumze pande zote mbili. Al-Imamu Al-Hussein ni miongoni mwa wale ambao wanastahiki kupendwa kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamzungumza mtu ambaye aya za Qur'an zinatutaka tufanye hivyo, si sisi wenyewe maamuzi yetu tu, au kama anavyosema watu wengine alivyotanguliza Sheikh Swale kwamba ni mambo ya kisiasa au la. Hii ni wajibu, bali ni kuhuisha Uislamu. Katika vikao ambavyo vinahuisha Uislamu ni kuwazungumza Ahlul Bait, kwa sababu wao ndio wanaohuisha Uislamu, wao ndio wanaohuisha Uislamu, Ahlul Bait. Amir al-Mu'minin, kwa kumalizia muda wangu umeisha, Amir al-Mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi anasema huma aishul ilmi, Ahlul Bait wao ndo wanahuisha elimu. Hum aishul ilmi, wao ndio wanaohuisha elimu. Wa mautul jahli, na wao ndio wanaofisha ujahili. Kwa hiyo tukiwazungumza Ahlul Bait tunahuisha elimu, tukiwazungumza Ahlul Bait tunaondoa ujahili, ujinga. Yukhbirukum, wao ndo watakupeni habari. Hilmuhum an ilmihim, upole wao kutokana na elimu yao. Wao Ahlul Bait la yukhalifuna alhaqa wala yakhtalifun, wao hawapingani na haki wala hawatofautiani. Kwa hiyo kuwazungumza Ahlul Bait, kuhuisha majlisi hizi, kufanya vikao hivi ni kuhuisha elimu, ni kuhuisha dini, bali ni kufuata mwenendo wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ufupi, huyu ndiye tunayemzungumza katika vikao hivi, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tuweze kuhudhuria kila siku na tusikose, kwa sababu ndio muda pekee, ndio masiku pekee ya kupata mafunzo ya Ahlul Bait kwa wingi, kupata kujua na kuwatambua Ahlul Bait kwa wingi, lakini vile vile kupata itikadi sahihi ya Ahlul Bait inazungumzwa katika vikao hivi, na inshallah yatazungumzwa mengi yanayowahusu Ahlul Bait Pamoja na itikadi sahihi ya Ahlul Bait ambayo tunafungamana nayo sisi wafuasi wa Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihim. Inshallah, mwisho nimalizie maneno yale yale tulioanza nao, kadhiba almaut falhusainu mukhalladu kullama marra zamanu dhikrahu yatajaddadu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.